Taratibu, tusije tukaumizana. Na
Jembe, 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 sauti zinasikika hapa wakimwaga huyu kwa mara mwisho. Tunatoka sasa kwenye lango hili kutoka uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Watu ni wengi sana, haielezeki. Watu ni wengi sana, haielezeki. Watu ni wengi sana, haielezeki. Watu ni wengi sana, haielezeki, haielezeki hapa. Watu ni wengi sana, haielezeki.
Kama umechukua koti ya mwenzako,
Wakina mama wakiwa wanalia hapa, huzuni na simanzi zikiwa zimetawala nyuso zao.
koti
Kwa heri mama, kwa heri baba. Umesikia vilio hivi kutoka kwa Wanatemeke hapa. Yatima na wajane tunakulilia, moja kati ya bango likiwa limeandikwa hapa. Alikuwa ni kipenzi vile vile kwa mayatima na wajane. Nje ya eneo hili watu ni wengi kabisa, inashangaza hii na pengine usingeamini kwamba Dr. John Magufuli watu walikuwa na mapenzi yao moyoni. Da, parapanda Italia. Nje hapa ya uwanja wa Uhuru, wengine juu ya nyaya zile ama kuta kingo hizo wakimwaga Dr. John Pombe Magufuli. Sikiliza mbinguni kwa baba, parapanda Italia. Kwa heri Dr. John Pombe Magufuli. Kilio hiki bila shaka unakisikia. Watu wakilia kabisa hapa. Anko Magu, mmoja kati ya neno ambalo pia nimelisikia, jina ambalo lilikuwa likitumika katika mitaa mbalimbali hususan na vijana, Anko Magu. Kifupi tu hapo akichukua Magu mbeleni kule utakutana na Magufuli. Na jina hilo lilikuwa likiitwa, kulikuwa kuna ishara kitu hapo. Pengine tatizo lilirekebishwa hivi, ama matumaini ya kufanya kitu fulani, basi msogeze Anko Magu kwa kile kilichoshindikana, mwite Anko Magu, mambo yote yatakaa sawa. Ni kweli wajasiriamali Dar es Salaam walijiachia sana hivi, wanyonge walisaidiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kilio hiki naona ni cha kuambukiza, hata kama hutaki kulia itakulazimu tu hapa. Parapanda Italia, parapanda Italia. Namuona mkuu wa wilaya Temeke Godwin Gondwe naye akiongozana hapa na baadhi ya maaskari. Bila shaka unaweza ukasema naye ni askari, alikuwepo kwenye tukio kwenye wilaya yake hii kuhakikisha mambo yanakuwa safi kabisa, huku maelekezo mengine kutoka kwa askari yakifanyika hapa, rudi nyuma, rudi nyuma, sogea nyuma, lakini pembezoni kule raia wakipiga jaramba lile kusindikiza. Hii picha Hii picha bila shaka itakwenda hadi katika eneo la uwanja ndege Julius Nyerere Airport. Jana tulitoka na watu huku tukafika nao hadi kule hospitali ya Jeshi Lugalo. Ujumbe ni mrefu kidogo, lakini nimeona Mbezi Louis, bila shaka ni stendi ile ya Magufuli. Sikiliza mwenyewe nyimbo hizo za huzuni zikitawala hapa. Magu jeshi, Magu jeshi, Magu jeshi linasikika hapa. Jeshi nyingine la kujitolea pembeni hivi, vijana hawa. Pole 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 tu wage. Ndio mwili unatakiwa utembee pole pole, ni maneno ya wananchi wenyewe. Pole pole tu wage, huku Magu jeshi vijana hawa wakikimbia. Wapo wenye watoto wa migongoni wakikimbia, wazee pia nao wanakimbia jaramba hapa. Dr. John Pombe Magufuli unawaliza Watanzania wengi sana. Kama kungekuwa na kuchagua ama maamuzi binadamu angeamua, wangeongea huyu mtu asingeondoka mapema hapa, bado anamhitaji. Lakini Mungu ana maana kubwa. Tunakushukuru Mungu kwa kumleta Magufuli Tanzania. Tunakushukuru kwa kumuondoa. Pengine aliacha dira nzuri, nayo yatazidi kuonekana. Maana yake imeonekana Dar es Salaam. Hakika haijawahi kutokea hii, haijawahi kutokea kabisa. Sijawahi kuona, sijawahi kuona hii. Kwa mara ya kwanza kabisa nami nikiweka historia kushuhudia umati mkubwa. Nilikuwa mdogo sana nikichungulia enzi hizo, Nyerere akiagwa, watu walijitokeza nao, lakini hii nayo naona ni kubwa pia hii. Magufuli jeshi. Sikiliza hiyo. Mataa hapa ya Chang'ombe, karibu kabisa na kituo cha polisi Chang'ombe. Magufuli pia alikigusa hiki maboresho katika eneo hili, lakini vile vile na maboresho katika utumishi huo wa askari polisi Tanzania. Watu wamejaa sana hapa Serengeti, eneo hili la Serengeti, Temeke. Huwezi kuzungumzika. Bila shaka utakuwa unaona hiyo. Mtetezi wa wanyonge, bango lile likishikwa na vijana wawili wale. Jumbe zimekuwa zikitawala, zinamwelezea Magufuli kila mmoja kwa namna yake. Askari huyo akifanya kazi yake, filimbi hiyo ya maelekezo. Watu wanachapa kazi sana hapa, mgambo na filimbi hiyo. Sasa sawa, bado raia hapa wakikimbia huku kupiga jaramba pembezoni mwa barabara hii ya Mandela. Ndio tukitafuta Tazara, tushapita pale Serengeti na sasa maeneo hayo mengineo COSOTA, Temeke bado tupo katika viungo vyake hivi. Wana Temeke wamejaa sana njiani hapa, lakini kule katika uwanja wa Uhuru tunatafsiri ni wana Dar es Salaam wote, lakini watu walitoka Lindi, wametembea kutoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kushuhudia hapa hili tukio. Kwa heri baba, kwa heri baba. Waandishi wa habari, angalia huku jamani. Deus mama ametaka kuonekana yule, bila shaka umemchukua. Ndio, mwache, ni nchi yake na pengine ndio hisia zake zitoke hapo, majonzi hivyo. Magari pembeni yakiwa yamezima kabisa kusimamishwa. Hii ni njia maarufu kwa Magari yale ya mizigo mikubwa hivi, hata mafuta yakiwa yanatoka bandarini. Kwa hiyo leo hakuna shughuli hiyo, zimesimama hapa, na mengine ikiwa na makontena makubwa yale magari yatakuwa yanafahamika kwa kiasi kikubwa. Ndio njia yake hii ya Mandela, mengi yakielekea huko Morogoro, njia hiyo ya Morogoro kuelekea mikoani huko. Utulivu umetawala sana eneo hili, lakini watu wakiwa wamejitokeza pia kwa kiasi chake, maua hayo yakimwagwa njiani na msafara huu ukiongozwa na maafisa hao salama. Ameshika picha yule ya Dr. John Pombe Magufuli huku akikimbia nayo. Yes, ni kamanda yule tunaweza tukamwita. Ndio. Bado wanafunzi wengine hata scout nao wakifanya kazi yao kubwa hapa. Parapanda Italia inasikika hapa. Kila baada ya dakika mbili moja Parapanda Italia lazima isikike. Ndio wimbo maarufu kwa siku hizi hapa Dar es Salaam. Hakuna wimbo wowote ule zaidi ya Parapanda Italia niliosikia sana katika mitaa ya Dar es Salaam zaidi ya Parapanda Italia. Kwa nini unaimba wimbo huo? Tumempoteza kipenzi chetu, rais wa taifa hili, alama nyingine bara la Afrika. Huyo ndiyo kiongozi ambaye alikuwa na uzalendo wa hali ya juu, upendo kwa raia wake, akiwaonyesha viongozi wengine wa Afrika namna gani kuiongoza Afrika tunayoitaka. Si sera yetu tunaiweka wenyewe, tunaitaka vipi? Akianzia Tanzania, ndio ninayoitaka. Haleluya, tutaonana wakina mama hao wakiwa wamejitokeza. Bye bye Magufuli, kwa heri. Kwa mara mwisho kabisa akiondoka hapa Dar es Salaam, hatutamwona tena, matendo yake tutakumbuka, lakini vile vile vitendo vyake tutavikumbuka. Jiji limekuwa zuri sana, jiji limekuwa zuri sana. Huko mbele bahati mbaya huwezi kuona, lakini watu ni wengi sana. Kwa hiyo tukiwapita unaona kwa nyuma hivi watu ni wengi sana sana, maua yakiwa yamemwagwa. Yule naye anataka kupigwa picha. Haya, kumeonekana. Lakini wengine na simu zao wakichukua tukio hili kwa mara ya mwisho hivi, kumbukumbu hii self, wanafamilia wakijitokeza njiani. Dar es Salaam imezizima, jiji la Mzizima kweli limezizima leo hii. Hii italeta ishara nyingine, kuleta picha kwa viongozi ambao wapo kwa sasa hivi, ni namna gani wanatakiwa waishi, kutenda matendo yao wakiwa katika uhai wao, ili kuwe na kujifunza. Na bila shaka wengi wakipita kwenye njia zake, basi kutakuwa na alama nyingine kwa wananchi wa taifa hili la Tanzania. Kama kila kiongozi akiwa na mwitikio wa namna hii, haya si mapenzi ya bure bure, si mapenzi tu ya bure bure. Huwezi kuwatoa watu, huwezi kuwatoa watu barabarani kiasi hiki, huwezi kuwatoa watu wakaingia uhuru kiasi hiki. Hii ni kwa sababu ya kuwagusa katika maisha yao. Ndiyo maana halisi ya kiongozi tunayemtaka barani Afrika. Na Mungu alitubariki sana tukampata Dr. John Pombe Magufuli, akatuongoza kwa wakati wake. Tukiwa bado tunaendelea kumuhitaji kwenye awamu yake ya pili ya uongozi. Mungu anampenda zaidi. Mungu amrehemu huko anapokwenda. Ndio, amen. Sikiliza hapa, watu wakishindwa kuzuia hisia zao wakajitokeza barabarani kuweka fulana zao, t-shirt zao, kanga zikiwa zimetandazwa hapo. Weka kanga barabarani hiyo ikanyagwe. Kilio kimoja nimekisikia hapa, alafu ni binti mdogo tu yule. Da. Kila mmoja na aina yake ya kubembeleza. Yupo mwingine atakaa kimya kabisa kama eneo hili, lakini wapo wengine wataimba nyimbo za mapambio na kusifu na za kuomboleza vile vile.
Hivyo unaweza ukapita dakika moja hivi sehemu ikawa kimya, lakini sehemu inayofuata wengine wakiwa wanaomboleza kwa kuimba ama kulia. Maua, matawi hayo ya miti, ishara ya upendo Dr. John Pombe Magufuli. Ndio tukikaribia kabisa hapa Tazara. Magu umekwenda, Magu umekwenda. Daraja la Mfugale mbele kabisa huku utaiona hiyo picha baadaye. Mimi nikiangalia watu wamejaa, watu wamejaa sana hivi katika daraja hilo la Mfugale. Hii ni zaidi ya upendo kabisa. Dar es Salaam. Kwa heri Dr. John Pombe Magufuli. Nikumbushe matangazo moja kwa moja ya kusindikiza mwili wa Dr. John Pombe Magufuli katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, Dar es Salaam, ambapo tangu jana ukiwa na shughuli ya kuagwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, lakini haikutosha hivyo, wana Dar es Salaam ni wengi sana na wengine waliojitokeza kutoka mikoa pembezoni, hivyo ikalazimu ratiba iwepo mpaka leo. Pia haikutosha hivyo, tukafanya kuaga kwa aina yake pale, kuzungusha mwili ule, sababu wengine ilishindikana kuingia kwenye kile chumba hivyo. Kwa hiyo mwili ulizungushwa katika uwanja ule mara 5, lakini bado wengine wakajitokeza barabarani hivi. Hawa ni tofauti na wale ambao walikuwepo kule. Sisi tumewakuta barabarani na wengi tumewaacha kule, lakini wengine wakiwa wanakuja. Piga picha Deus, hakikisha hiyo picha kwenye daraja inapatikana. Daraja la Mfugale, daraja la Mfugale. Da, TBC, TBC, watu wengine wakiita hivyo, wakirizika. Deus, picha hiyo tunahitaji juu kabisa kule. Umeona hiyo? Umeona hiyo mwenyewe, umeshuhudia. Naye alizindua daraja hili la Mfugale likisaidia sana foleni, kupunguza foleni eneo hili. Hebu tusikilize vilio na nyimbo za hapa. Naam, daraja hili kuanzia mwanzo kule mpaka mwisho, kingo ya huku watu wakiwa wamejaa pembezoni mwa kingo mule wakishuhudia. Tumeshaingia sasa barabara hii ya Nyerere kuelekea uwanja wa ndege, tukitafuta Vingunguti hapa, Kipawa Jeti na kisha kuingia pale airport. Eneo hili la Vingunguti nalo Dr. John Pombe Magufuli. Mama analia John, John, ni majonzi kweli kweli, kila mmoja akiguswa kwa namna yake. Nitaka tuzungumze kidogo kuhusu Vingunguti, lakini hebu tusikilize kidogo hawa wanachokiimba hapa. Naam, Vingunguti imefaidika pia na uongozi wake Dr. John Pombe Magufuli. Machinjio ya kisasa yako pembezoni karibu kabisa na eneo hili barabarani. Kabla sijaendelea, sikiliza kilio cha hawa wana Vingunguti.
Ndio machinjio ya kisasa eneo la Vingunguti. Dr. John Pombe Magufuli na aliwahi kutoa maagizo kadhaa, lazima ile ikamilike. Ni juzi tu watu walitembelea mradi ule ukiwa umekamilika kwa kiasi kikubwa sana, eneo hilo la kuchinja nyama. Kwa hiyo kuna soko.